الله دائم.
أن يقال في من وصفه القرآن وأعرب عن فضائله Tawrat والإنجيل والفرقان. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Wapenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapenzi wa Mtume Muhammad, watu wa tarika zote, Qadiria, Shadhilia, Nakbania, Alawia na mfano wao, tumekusanyika leo hapa kushughulikia maendeleo ya Uislamu katika mji huu, nayo ni kusomesha ilmu. Hii ndio faida. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, bora wenu yule ambaye kwamba aliyesoma Qur'ani kisha akaisomesha. Alhamdulillah, kipande kile tumekiona, tumeshuhudia mpaka mwisho. Sasa tumeingia katika hadhara ya Mtume Muhammad kama hali mnavyoiona. Huyu Mtume Muhammad itatutosha msomaji wetu wa Qur'an aliyetusomea hapa akazieleza habari za mitume waliopita, akielezea habari ya Mama Maryam, akaelezea habari ya Nabii Yahya alayhi salam na mfano wao wa mitume. Lakini kuifungua Qur'an mwanzo mpaka mwisho hatukuona hata mahala pamoja ametaja Mtume Muhammad kwa jina lake, isipokuwa itakuja kwa habari ma asa inatarajiwa ayuqal, yule ambaye kwamba yeye habari zake Taurati imetangulia kutaja habari zake Mtume Muhammad, Zaburi imetangulia kutaja habari ya Mtume Muhammad, Injili na mfano wake na Qur'ani zote zinaeleza habari ya Mtume Muhammad. Wote mitume wametajwa ndani ya Qur'ani, wale 25 maarufu, Nabiullahi Adam mfano wake anatueleza Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia Nabiullahi Adam alayhi salam, ya Adam uskunu anta wa zawjuka aljanna, ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya, ya Yahya khudh alkitaba biquwwa, ya Ibrahim qad saddaqta ruya. Hapa ndio utaona utukufu wa Mtume Muhammad. Ikitajwa jina lake itakuja habari Muhammadun Rasulullah, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijali walakin Rasulullah wa khatam nabiyyin.
صلوا على النبي.
Anatueleza shairi mkubwa Al-Warra katika abiyati yake nyingi, anasema nini? Ikrabihi mallahu nadahu bismihi wa min qablihi nada bi asma'i rusula liikrami au ijlalihi, kwa utukufu wake Mtume Muhammad nada bihi, hakupata kuita Mwenyezi Mungu kwa jina lake, bali aliwaita hao kama tulivyotanguliza, ya Adam, ya Zakaria, ya Yahya, ya Ibrahim. Huu ndio Mtume Muhammad ambaye tunaletewa sisi, ambaye kwamba yeye ndiyo shafaatu udhma siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba itakuwa tabu imekuwa ni kubwa, watu wamesongwa, hawana adhabu imekuwa ni kubwa, jua limekurubia katika vichwa vya watu. Watara nnasa sukara wama hum bisukara walakinna adhaba llahi shadid. Watara nnasa, utawaona watu sukara, Wamelewa, si walevi, lakini adhabu shadid, adhabu imekuwa ni kali. Sasa wanakuja kwa Nabii Adam alayhi salam, baba yetu wewe Abu Bashar, tumekuja mbele yako, hali umeiona, tuombee. Nabii Adam ataanza sita, sina maombezi. Watakuja kwa Nabii Nuh alayhi salam, Nuh, wewe mzee wa mtume, mzee wa mtume, hebu tuombee kwa hali hii tuondokee. Nabii Nuh atasita, Ibrahim wewe, Nabii Isa, wote watakataa. Hapo ndio utaona shati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ataporomoka, atasujudu, ataambiwa inua kichwa saltufa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Omba, inua kichwa, omba, omba, omba. Huyu ndio Mtume Muhammad. Dakika zangu ni 5, naomba hapa ni toe udhuru insha Allah, kama nilipatia ni baraka za shehe wetu, na kama nimekosea mapungufu na hali yetu kutokamana na miji tuliyozaliwa, wengine sisi tumezaliwa katika muda mirefu, maji tuliyokunywa vile vile nayo yana matatizo. Kwa hayo machache, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.